Kituo kinachofuata ni Azam FC. Mchezo wa kesho utakuwaje?
Mchezo wa kesho namaanisha Azam na Yanga utakuwa mchezo mgumu kwa sababu ni majanti wawili wanakutana wa Tanzania. Lakini Azam ana vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Yanga, na ninaiona mechi itakuwa ngumu, lakini ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi kulingana na mifumo ya walimu wote wawili. Nikimwangalia mwalimu Gamondi, nikimwangalia Yusuf Dabo, the way anavyofanya mashambulizi yake, anavyocheza na wachezaji wake, mifumo yake mara nyingi imekuwa sio mifumo ya kunyima magoli. Amekuwa na mifumo ya kufunga magoli mengi. Hichi ninachokiongea unaweza ukathibitisha hata pale kwenye msimamo ule wa ligi. Ukiangalia timu iliyofunga magoli mengi au ukiangalia idadi ya magoli ya faida, yani goal difference, utaona yeye Dabo anashika nafasi ya pili na Azamu yake, lakini Yanga tunaongoza na Gamondi wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi ni timu mbili ambazo zinachuana na ziko vizuri sana katika upachikaji wa mabao, kubadilisha nafasi kwa magoli. Kwa hiyo nadhani mechi ya kesho itakuwa ya ufundi sana, na Azam wataitumia kama mechi ya kisasi kwa sababu wamepoteza mfululizo mbele ya Yanga, lakini kilichowauma zaidi ni mechi ile ya mwisho kukutana ya ligi ambayo Azam walipotea kwa kipigo kikubwa cha magoli 3-2. Na ambacho sisi Yanga tunakwenda kwa hasira na kisasi ni kwamba hatutaki kuruhusu magoli kwenye mechi zetu, lakini Azam alitufunga magoli mawili. Kwa hiyo tunataka tujiulize siku ya kesho kwamba Azam alipata vipi magoli mbele ya Yanga. Sisi ni timu ambayo tumeumbwa kwamba tusiruhusu goli, lakini Azam walipata magoli mawili na ndo timu naweza nikasema kama sio ni mbili tu ambazo ziweza kupata magoli mawili mfululizo kwenye lango la Yanga. Kuna EF alitufunga magoli mawili, yeye tiba yake amepata. Nadhani wote wa Tanzania wameona kisasi kililipwa pale Chamazi, na sasa hivi ni zamu ya huyu Azam naye alipata magoli mawili. Tunakwenda kulipa kisasi na sisi. Kwa hiyo itakuwa mechi dume, mechi kabambe, lakini Yanga tutakwenda kuibuka na matokeo mazuri.
Unadhani mechi ya Azam FC na Yanga itakuwa ni kipimo sahihi kuelekea mechi ya Mamelod?
Ni mechi mbili tofauti. Unajua ni mechi mbili tofauti. Hii ya kesho itakuwa ngumu sana kuliko ile ya Mamelod, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hawa wachezaji wanafahamiana wa Kitanzania hapa kwenye ligi yetu wa Azam na Yanga, si mara moja kukutana na tumekutana mara nyingi. Kwa hiyo ni rahisi sana hata Azam kuikamia Yanga ikafungwa tu magoli 3 au 4, lakini sio rahisi Mamelod kuikamia Yanga. Kwa hiyo ni mechi mbili tofauti ambazo zina uzani tofauti na malengo tofauti. Yanga tutacheza hii mechi sio kwa kujivunja sana, kwa sababu ni timu ambayo tunahitaji kwa sasa matokeo sana kuliko hata magoli mengi, kwa sababu kama msingi wa magoli tulishatengeneza kutokea hapo nyuma, na sasa ndo timu ambayo ina magoli mengi kwenye ligi yetu na pointi nyingi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sina sababu ya kuumia sana kwa sababu tuna pointi nyingi na magoli mengi. Mechi ya Mamelod iliyo ni knockout stage, yani hiyo ukipigwa out. Kwa hiyo ligi hatuwezi kutoka, hata kama tukisale tukipoteza mchezo hatuwezi kutoka. Mapambano yatakuwa yanaendelea na pointi nyingi tunazo. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya, tunazigawa mechi. Ni mechi mbili tofauti. Tunaisahau kwanza Mamelod kwa sababu haihusiki, tunaiweka hapa mezani ya Azam, tunaangalia tunaicheza vipi kwa sababu tuna kikosi kipana vile vile.
Hii FIFA break ambayo baada ya mechi ya Azam inaenda kutokea FIFA break, unadhani itakuwa na athari yoyote kuelekea kwenye mechi yenu ya kimataifa?
Ya, athari zipo. Athari zipo kwa sababu mfano mdogo nataka nikupe na kurudisha nyuma ile Yanga na Kagera Sugar baada ya kutoka kwenye national break, kama unakumbuka ile tulivyotoka tu kule kwenye mapumziko yale, Yanga tulirudi, tulikuwa tunacheza mpira tulikuwa slow sana, timu ikaonekana kama imepoteana kwa sababu wachezaji hawakucheza pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama hawakucheza vizuri kwa sababu ya mapumziko ya timu ya taifa, inawezekana ikawa ni sababu pia tena ikatufanya wachezaji wetu wakarudi wakawa sio wale tena kwa sababu ya mapumziko ya timu ya taifa, na wachezaji watapata muda mchache sana wa kujoin na wenzao kwa sababu kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba timu ya taifa kutoka kule Azerbaijan itarudi tarehe 27. Kwa hiyo kama ni tarehe 27 afu mechi tarehe 29 na tarehe 30, Kuna mwingiliano fulani hivi wa kuangaliwa ambao kama taifa ilibidi tuangalie baadhi ya wachezaji ambao wana umuhimu wale kwenye hivi vilabu vyetu, kidogo wangepunguziwa majukumu kwa sababu tuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza kwenda kufanya kazi kule na hawapo kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wale wangeangaliwa ili tupate muda wa kujiandaa kama taifa kuwakilisha kuangazia vilabu, kwenda kuwakilisha nchi kuangazia vilabu kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Siku moja ni chache sana kwa wachezaji kujoin pamoja na kuwa kwenye combination na mpango mmoja wa kumuua Mwarabu lakini Mamelodi. So kwa siku moja na uchovu wa safari itakuwa na athari kubwa sana kwenye mechi hii.